Then, so it needs, we did this to show you the full scope of the work that needs to be done for the whole river, Nairobi River, to be regenerated. The second slide, sir, covers the overall work that needs to be done for phase one, which shows from Naivasha Road all the way through Museum Hill, CBD. This is where we are at Kamukunji, all the way to... Okay, thank you, sir. Thank you, sir. Then this, all the way through Kariobangi, Dandora dam site to Dandora Falls. This is Naivasha Road, and much the work that will be done here is river expansion. We have sewers on both sides. We have sewers on both sides and NMT running on both sides of the river. Then at the CBD, that is the core sector, is the main exhibition demonstration area where we have parks and also covered walkways. We also have weirs, and we have at Globe Roundabout, where we'll have a change of the shape it is today. A point to note, sir, is we have be able to recover the riparian land from where we are downwards to Dandora Falls. The rest, we need to work on it. This is an AI generation.
Another 30 meters we are gazetting through the Nairobi County. Yes. Remember, there was another 30 meters, which is a planning corridor. Correct. Which we are also gazetting that so that we freeze development on that. Very good. Yeah, for 2 years.
Yes, this is a AI generated on how it will look like. This is a GTC, a Museum Hill, and it shows the parks all the way to Globe Roundabout. Yes, sir. Sir, this is the Dandora, where we are doing the Kariobangi
Watu watahamia hapa.
treatment plant.
Mtatoka Karen.
And
Watu watatoka Karen watahamia hapa.
It is going to be the most prime.
yes, sir, this is a Kariobangi treatment plant, 60,000 cubic. We already have 32,000, but there's need for expansion to cover the sewer that is being collected.
So you'll expand the
The treatment plant.
The existing. We do a new one.
treatment plant in Dandora.
Yes, sir, to have 92, this Kariobangi to 92,000.
No, this Kariobangi. Kariobangi. Yes.
This is a Dandora dam site. The full scope of the work will not be undertaken now because Dandora dam site is still in use. We will only reclaim 50 meters along the river. Then the full work will be done once the waste-to-energy plant is done. This shows the benefits that we get, the well-being of the society, employment creation, economics and regeneration of the river, affordable housing component, which we expect to do along the river, then improved environment, community centers.
Is a contractor.
Yes, sir. For acceptance of this project and for sustainability, we are doing community centers after every 200 meters, 250 meters. This has a toilet and it has a social hall. Then it's run by the community for ownership. Then this is when we talk about turning the city backwards, where Nairobi River becomes the face of Nairobi.
Facing away now.
Sir, this is the scope, the duration that we expect to run all the works, and this is a general outline of the work. Much of the work will be done within 2 years, except treatment plant and the Kariobangi and the housing, which will take, because of land issues.
And those is just because of land in the contract, but we will sort it out. Now, one of the big things I need to explain.
Welcome. Welcome to Nairobi Social Housing Project. We have 5 sites, and these sites have been designed to provide social housing, which are meant to cater for the people who are more affected during the floods along the Nairobi River. The first site is Kamiti, which is 10 acres. We have provided 4,400 units. The second site is Kasarani. Kasarani is on 20 acres parcel of land, again designed for social housing units. And on top of that, we have added social facility, for example, the kindergarten. We've also added as open areas where the kids can play and interact so that to enhance the community kind of living within the space.
So I think we take away the people from the river. You see, what we want to do is once we take the people that we got from the river,
So in terms of 3D outlook, this is what we are looking at, and the design is ground floor plus 17 floors above. The third site is Mathare, Lot 1. It is 7 acres. On that 7 acres, we have planned for 2,800 units. And just adjacent to it is Mathare Lot 2, which is 10 acres. It has 3,400 units. And again, as we've said, it has social facilities, the kindergartens, the social area to enhance communal living among the people. And just to add it, we've also considered the street outlook. This is just an impression of how people are able to both drive through, and also we provided walkway along the way to enhance security. It's well thought out to ensure that people are able to live harmoniously within that space. And the last one is Southlands, which is 33 acres. Within the 33 acres, we planned for 15,000 units in 5 different lots. So in total, we are looking at a minimum of 35,000 units between the five different sites. So we are hoping that this will be able to elevate and bring dignity to the people who are living in the slums and are, of course, affected by the floods. Yes. Yes.
We do one approval. And then, but I still insist, I still, even though we are doing social housing, let's do 60% social.
Na baada ya kupata maelezo ya kina kuhusiana na mradi huu, sasa Mheshimiwa Rais anaelekea kuzindua bamba la maelezo ama bamba la kumbukumbu kuhusiana na mradi huu, akiandamana na viongozi wengineo, atakuwa akizindua mradi huo. Na sasa Mheshimiwa Rais anaelekea kufungua bamba la maelezo kuhusiana na mradi huu, na anapofanya hivyo naomba tumpe makofi mazuri tafadhali. Makofi mazuri, makofi mazuri. Baada ya kufumbua bamba hilo, Mheshimiwa Rais anapata nafasi ya kupanda mti katika eneo hili. Sasa hivi Mheshimiwa Rais anapanda mti, vile vile Mheshimiwa Naibu wa Rais wanapanda miti katika eneo hili, miti ya kumbukumbu, miti inayoashiria mwanzo wa mradi huu wa nyumba ya makazi katika eneo hili. Anaendelea kufanya hivyo, naomba tumpe makofi mazuri Mheshimiwa Rais. Pamoja na Mheshimiwa Naibu wa Rais tayari wamepanda miti. Na shughuli hii ya uzinduzi wa ujenzi wa nyumba hizi unaendelea sambamba kama ilivyoratibiwa. Nyumba hizi zitakuwa zikiwafaidi Wakenya, wataweza kupata makazi mazuri. Na sasa Mheshimiwa Rais akiandamana na Mheshimiwa Naibu wa Rais atakuwa akipanda kwenye tinga tinga hii ili kuweza kuchimba mchanga ama kuchimba ardhi kuashiria sasa kabisa mradi huu utaanza kujengwa.
Mheshimiwa Rais tayari amepanda kwenye tingatinga na kwa ustadi mkubwa na chini ya uelekezi wa operator atakuwa akichimba mchanga huo. Na sasa Mheshimiwa Rais anachimba mchanga ama anachimba ardhi. Jamani, tumpe makofi mazuri. Anainua mchanga huo kwa ustadi ama kwa mwendo wa aste aste na kumwaga kwenye lori. Naomba tafadhali tumpe makofi mazuri. Makofi mazuri kwa kiongozi wa taifa anapoanzisha mradi wa ujenzi wa nyumba hizi. Tayari amemwaga mchanga huo. Makofi mazuri. Makofi mazuri kwa kiongozi wa taifa. Hii ni ishara kwamba mradi huu wa nyumba hizi utaanza mara moja. Amerejesha tingatinga hilo chini na kwa mara nyingine anachimba tena mchanga huo na kuinua kwa ustadi. Jamani, tumpe makofi mazuri kiongozi wa taifa letu Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto. Kama mnavyoshuhudia sasa hivi, anazindua rasmi ama anachimba ardhi kuashiria kwamba ujenzi wa makazi haya yatakayowafaidi wa Kenya utaanzishwa mara moja. Mmeona jinsi kiongozi wa taifa ana ustadi mkubwa wa kuchimba ardhi ama kuliendesha tingatinga hili. Baada ya kufanya hivi, naomba tumpe makofi mazuri anapokaribia upande ule mwingine.
Haya basi, naona Mheshimiwa Rais ndio huyo basi anakuja kutuhutubia. Watu wa Kamukunji mpo? Ah, sijawasikia. Watu wa Kamukunji mpo? Mmengojea rais? Amefika mwenyewe hapa, yupo na tayari tumeona ya kwamba amezindua, na sasa anakuja kutuelezea ni yapi ambayo tunatarajia hapa Kamukunji. Watu wa Kamukunji mko wapi? Mpo? Hebu tuone kama mpo. Hebu tuweke mikono juu tuone ya kwamba mpo. Naona kweli wako. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Naona ya kwanza ya kwamba wamengoja kwa hamu na gamu, na rais mwenyewe amefika. Daktari William Samoei Ruto mwenyewe yupo. Wapi makofi ya kumkaribisha rais? Wapi shangwe? Wapi vigelegele ya kumkaribisha rais wa Jamhuri ya Kenya anapokuja kutuongelesha hapa? Karibu sana Mheshimiwa Rais. Makofi ya Mheshimiwa Rais. Tumpigie makofi tafadhali.
Kamukunji hoye! Kamukunji hoye! Climate Works hoye! Hebu nione kwa mikono watu wa Kamukunji na watu wa Climate Works. Hey! Waswahili wanasema hayawi hayawi, ati hayawi hayawi. Leo basi, leo ni ile siku, ati leo Ati leo ni ile siku ambayo tutaanzisha rasmi mradi mkubwa sana katika mji wetu wa Nairobi. Hii mradi hapa inaanzia kule Ondiri, kule Kikuyu, na inaenda mpaka kule mahali ambapo inaitwa, tunaelewana, mpaka inaenda Dandora kule kwa Falls ya Dandora kule chini. Tunaelewana? Na hii mradi ni mradi ambayo itapatia vijana wa Nairobi